Ndiyo maana naumwa. Huyu ni mtenda dhambi sana, ndio maana ndoa yake inaharibika. Huyu ni mtenda dhambi sana, ndio maana mambo yake hayajanyoka. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza maswali kwamba hivi kuna mambo mengi yanaendelea kwamba huyu inawezekana haya matendo yake tusiyojua ndiyo yanayosababisha yeye apitie hali ya madeni. Wengine wa kuona kwamba madeni yamekuzidi, unasema ni waganga wake wamemmaliza. Wengine wa kuona ufanye hivi, ni tabia zake mbaya. Wengine kwa sababu wanachukulia lile swala kwamba mtu kuwa na tatizo la namna hiyo lazima au amefanyaje, ametenda kosa, ametenda dhambi, ndio maana mambo haya yanapitia. Lakini nataka nikwambie kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, si kwa sababu umetenda dhambi, si kwa sababu wewe ni mbaya sana, mbali utukufu wa Mungu maishani mwako. Kuna vitu vinahitaji utukufu wa Mungu uonekane. Nataka nikwambie kama hujazaulika vya kutosha, ni vigumu watu kuja kujua Mungu wako anatendaje. Haleluya. Kwa sababu kama kila kitu kiko sawa, kila kitu kinaenda sawa, nani atakayesema kwamba, nani atakayeona kwamba wewe mambo yako unayofanya hayako sawa? Yaani nani atakayesema kwamba mambo yako sasa yako hivi? Lazima kuwepo na vitu vitokee. Wapitie kipindi cha madeni mengi. Madeni yaje yakupite. Kila mmoja na mapito yake. Haleluya. Yapite, yakianza kupita sasa yamekomaa, huna hata cha kufanya. Ndio sasa unasikia watu wameshazungumza ya kwao. Hey, hela alizoonga, hela alizipeleka wapi, hela zilifanya hivi, hela zilienda hivi, hela zilipeleka huku. Sasa Mungu anakuja anazidisha kwenye maisha yako, anakurejeshea kiwango chako cha fedha, anakurejeshea pesa zako. Sasa watu wanaanza kujiuliza tena ni nini kilichofanyika, lakini ni kwamba utukufu wa Mungu, Mungu azidike katika maisha yako. So kuna vitu vitakuja, vitaonekana na adhabu kwako, vitaonekana ni vibaya kwako, vitaonekana ni vitu ustahili kupita. Mara wengine wanasema mimi sistahili kupita jambo la namna hii, hili sio la kwangu. Yesu anasema hey, kwa duniani utakutana na dhiki. Haleluya. Utakutana na nini? Na dhiki. Dhiki ipo duniani, haipo sehemu nyingine. So hayo yote unayoona napitia ni sehemu ya mapito yako, lakini kwa sababu ni sehemu, maanake kuna wakati wa kuishinda hiyo sehemu. Ndio maana huyu aliyozaliwa kipofu Yesu alimponya akaona. Watu walikuwa wanamuona kwa vitu vingi, lakini kumbe halikuwa vile walivyokuwa wanafikiria. Unaweza kuona wanafunzi wake wanauliza nini kilichotendeka, na wao walitegemea kwamba maybe wazazi wake walitenda dhambi. Vingine wanapopitia unaweza au ni kwa sababu wazazi wangu kuna kitu walifanya kibaya, ndio maana nimepitia. Kuna vitu vingine vinakuja ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu aonekane kwenye maisha yako, yaani vitu vionekane, mambo ya tofauti yafanyike. Alafu sasa pale ndio nakuja nasema kumbe Mungu anatenda hivi, kumbe mambo ya Mungu yako hivi. Lakini kama hakuna jambo lililopita kwenye maisha yako, ni vigumu kuelewa kwamba Mungu anatendaje. Haleluya. Tukisema mtu anahitaji muujiza, si nina muujiza si ni kitu kije cha ghafla kitokee kwenye maisha yako. Ni kitu cha ghafla kinatokea kitokee wapi? Maishani mwako. Wanasema nimetendewa nini? Muujiza. Nimeona muujiza. Nimekuja wapi? Ulikuja sehemu hakukuwa na kitu. Sasa Mungu ametenda jambo, sasa linaonekana kwenye maisha yako. Ndio nasema ni nini? Ni muujiza. Nimekutana na muujiza. Huyo muujiza sikutegemea. Huyo muujiza sio wa kawaida. Nimekutana, yani sijawahi kutegemea kwamba ningekuwa na muujiza wa namna hii. Lakini unaona muujiza amekuja. Na umekuja baada ya kuja muujiza, wewe mwenyewe umeanza kusema huyu si mwanadamu, huyu ni Mungu. Mungu ndiye amefanyaje? Amenitendea. Mungu amenionekania. Oh, Mungu asante. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimetendeka.
Lakini kama ulikuwepo, mambo yote yanaonekana yako sawa kwa wakati ule, na naamini hata kumpa Mungu utukufu usingempa. Sasa hivi akupa milioni 500 kaziweka mfukoni hapo hivyo, unajua unaweza ukasahau kuomba, unajua unaweza ukasahau kuomba, alafu ukuona madeni yako yote umeshayalipa. Wanasema hichi ni kipindi cha kufanyaje, cha kupumzika kidogo, kwa sababu hata yale yalikuwa yananisumbua. Huku kuamka saa 9 naomba, saa 8 naomba, hapana, huko hapana, huyu naachana navyo, huyu hapa yameshakuja mambo mazuri, sina shida. So kumbe ni changamoto, kumbe mambo Mungu baada ya kukutendea wamejisahau kwamba yale aliyoyatenda sasa, unaona sasa ule udhaifu wa kibinadamu umefanyika. Sasa mambo yote unayoona unapitia, unaona kusumbua, elewa mkono wa Mungu hauko mbali, mkono wa Mungu uko karibu. Unaweza ukajiona ukaona ni kama una mwelekeo, lakini nataka nikwambie mkono wa Mungu uko karibu, uko karibu kukuvusha pale unaposhindwa kufanyaje, kuvuka. Umekaa pale pale, yaani pale unapoona kwamba mambo haiendi, hakuna kinachokufanyika maishani mwangu, ndipo mkono wa Mungu unazidi kusogea. Unatafuta uvumilivu, unajua uvumilivu, unatafuta ule utulivu, unatafuta ule kusema namtegemea Mungu, Mungu ya kwangu atafanyaje? Atayamaliza. Sasa kama Mungu atayamaliza mambo yako, maana yake Mungu atasogea, atakutendea. Unamuomba Mungu lakini unamwamini Mungu? Unamuomba Mungu lakini unamwamini Mungu? Hilo ndio swali linalokuja kwamba vile unavyoomba unaamini kwamba vitatokea maishani mwako? Hata haya magumu unayoona yanakusumbua, unaamini yataisha? Yaani ndilo swali unatakiwa uwe nalo sasa wewe, kwamba yanatendeka, nimeomba Mungu, Mungu anitendee, Mungu anisaidie. Lakini wewe mwenyewe yale uliyoomba mwenyewe hujafanyaje? Hujaamini kwamba yatatokea. Sasa mambo yote utayoona yanazunguka maishani mwako, jua mkono wa Mungu uko karibu na wewe, unataka ukuokoe, unataka ukuweke huru, maisha yako yaweze kwenda sawa.